Ya Mtakatifu Yohanes Bosco, Don Bosco. John alizaliwa Agasti 1815. Alikuwa analelewa na wazazi wake wote wawili. Alipotimiza miaka miwili, baba yake alifariki. Baada ya kufariki, John alilelewa na mama yake aitwaye Margareta Bosco. Katika maisha yake yote, John alikuwa ni mfugaji, na alivyotimiza miaka 9, John alikuwa na ng'ombe wawili akiwa anafuga yeye pamoja na rafiki yake aitwaye Secondo Mata. Katika maisha yake siku moja alioteshwa ndoto kubwa sana. Alikutana na mtu ambaye anang'aa, na katika ndoto yake ilikuwa inamwasa juu ya kuwatumikia vijana na kanisa kiujumla. Mara baada ya hapo alienda kuwasimulia ndugu zake katika maisha yake. John katika familia yake alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto watatu, ambaye alikuwa na kakake aitwaye Yosefu na kakake mwingine aitwaye Antoni. Lakini kakake Yosefu na Antoni walikuwa katika migazabiko mikubwa sana juu ya ndoto ya John. Lakini bibi yake pamoja na mama yake walimsihi na kuendelea kumtia moyo juu ya kufanikisha azma na ndoto yake. Katika maisha hayo pia alivyotimiza miaka 10, maisha ya nyumbani kwao yalikuwa magumu kutokana na kaka yake Antoni na Yosefu kumfukuza nyumbani kutokana na kuiamini ndoto yake. Alivyotimiza miaka 10 alienda kibaruani. Katika ile miaka ya 180, 1824 hadi 25 alienda kufanya kwenye kibarua kwa mzee mmoja anaitwaye Luigi Moglia. Katika maisha yake kule alinyanyasika sana, akiwa anaamini siku moja anataka kuitimiza azma na ndoto yake ya kuwa mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Mara baada ya hapo kuna mkutano wa bahati ambapo ni mwaka 1829 huko Molilihado alikutana na paroko wa Molilihado mwenye umri wa miaka 70. Alikutana naye akamweleza juu ya ndoto yake, na ndiye alienda kumsaidia katika maisha yake na kuweza kutimiza ndoto hiyo. Mwaka 1835 alijiunga na seminari ya Chieri na aliendelea na masomo yake huko. Lakini 5 Juni mwaka 1841 askofu mkuu wa Turin alimshika mikono kichwani na kumwomba Roho Mtakatifu na kumweka daraja la upadri, na mwisho akaitwa Padri Don John Bosco, na sisi tunamtambua kama Don Bosco. Maisha yake mara baada ya upadri wake aliweza kuwalea na kuwathamini wajane, yatima na kuwatembelea magereza na kuwaokoa wale ambao walikuwa wamekengeuka katika imani ya Kikristo. Lakini pia aliweza kuwarudisha watu katika masakramenti mbalimbali na mambo mengi. Mwishowe alitembea katika nchi za Ulaya na akaitwa padri mtenda miujiza katika maisha yake. Alikuwa anatenda miujiza kutokana na maisha yake alivyokuwa na wasamini vijana, lakini pia alikuwa ni padri ambaye anapenda kuhimiza miradi mikubwa mikubwa. Lakini kabla ya ndoto yake alikuwa mwanasarakasi na kufanya maonyesho mbalimbali kama sisi ambavyo vijana tunafanya. Mwaka 1888 Januari tarehe 31 alifariki. Lakini kabla ya kufariki kwake alikuwa ameanzisha mashirika wa Salesiani. Ndio hao leo hii tunawaita wa Don Bosco, ambapo MC pia ametokea kule Don Bosco kwa Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Ndio wao wasimamizi wao. Tukiona Mafinga pale ni Don Bosco pia, wao vijana center vijana na namna moja au nyingine. Lakini pia walikuwa na uhusiano mkubwa sana na Francisco wa Sales. Lakini mwaka 1888 Januari tarehe 31 ndipo alipofariki, na kabla ya kufariki kwake wale Wasalesiani waliokuwa wamekaa pembeni aliwaambia maneno yafuatayo: tutende wema kwa wote, tusitende ubaya kwa yoyote. Waambieni vijana wangu na wasubirieni mbinguni. Lakini kauli yake kubwa kwa vijana alisema kuwa cheza, imba, luka, lakini tusitende dhambi. Mwaka 1934 Papa Pio wa 11 alimtangaza kuwa mtakatifu na kumsimika kuwa msimamizi wa vijana ulimwenguni. Ndiyo leo hii tunaendelea kuadhimisha kupitia miaka 1888 mpaka leo hii 2024 tunaadhimisha miaka 136 ya kifo chake. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.